Mtazamaji wa runinga ya Undugu popote ulipo siku hii ya Jumamosi. Mpenzi mtazamaji, imeweza kutimu mwendo wa saa 2 kamili majira ya Afrika ya Mashariki. Karibu nami nikupashe taarifa kemkem kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Mpenzi mtazamaji, kabla ya kufanya hivyo na tuweze kupokea kiamsha hamu. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ashinikiza kubuniwa kwa jopo la kuchunguza visa vya utekaji nyara nchini.
Agree with Mheshimiwa Muturi that this country needs to set up a commission of inquiry into the whole matter of this illegal, illegitimate, unfortunate abduction.
Kamati ya chuo kikuu cha Moi yachagua viongozi wapya wa chuo hicho huku naibu chansela wa awali akisimamishwa kazi japo kwa muda.
I have the honor to announce the new acting Vice Chancellor of Moi University, Professor Kiplagat.
Chuo cha matibabu cha KMTC chaanzisha mafunzo ya kuwafunza wanafunzi kuhusu bima ya afya ili kuisaidia bima ya afya ya SHA.
We have started a course right now in medical insurance. We note that the rollout of SHA will require more qualified staff, particularly ones who are able to help in pre-authorization.
Wafugaji wa mbuzi kutoka Embu wapewa mbuzi aina ya Gala Hybrid, mbuzi ambao watastahimili makali ya ukame.
Leo tumeweza kuwapatia wakulima hapa mbuzi 178 ambapo kati ya hizo 178 mbuzi 162 ni za kike.
Karibu mara tena, jina langu ni Fredrick Wambua, tunaye mfasiri kwenye lugha ya ishara ambaye ni Priscilla Mwangi. Kumbuka ya kwamba una fursa ya kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705 ukitupata kwa njia safi kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Mpenzi mtazamaji, longa nasi nami nipo ange kuweza kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine. Tuanze na taarifa ifuatayo. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameunga mkono pendekezo la Waziri Justin Muturi la kubuniwa kwa jopo maalum la kuchunguza visa vya utekaji nyara na mauaji nchini, ambapo pia ametoa wito kwa serikali kuwajibika katika kukomesha visa husika. Kulingana na Kalonzo, serikali imefeli katika kuwalinda wananchi, akiongeza kuwa watajitwika jukumu la kubuni kamati hilo iwapo serikali haitazingatia kufanya hivyo. Haya yanajia wakati ambao wanaharakati katika kaunti ya Mombasa wakiwataka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkuu wa idara ya upelelezi Mohamed Amin kujiuzulu kwa kufeli kukomesha visa vya utekaji nyara. James Mwangi na taarifa hiyo.
Huku visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela vikiendelea kushuhudiwa nchini, hasa baada ya kupatikana kwa miili ya watu waliokuwa wameripotiwa kutekwa nyara.
Mauaji haya yamefanywa na watu ambao wana uhusiano ama wajulikana.
Viongozi mbalimbali na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wamejitokeza kukashifu visa hivi, wakitoa wito kwa serikali kuwajibika katika kukomesha visa hivyo.
Ni jukumu la serikali iliyoko mamlakani kulinda wananchi wasije wakawa abducted.
Wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye ameilaumu serikali kwa kutoonyesha juhudi zozote za kufanya uchunguzi na kuwakamata wahusika, akiongeza kuwa serikali imefeli kutekeleza wajibu wake wa kuwalinda wananchi.
It is like in this country it's a free for all. There's nobody who can defend you. And when you get abducted and killed.
Kalonzo akiunga mkono pendekezo la waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi la kubuniwa kwa jopo maalum la kuchunguza visa hivyo, akiongeza kuwa iwapo serikali haitafanya vile watachukua hatua na kubuni jopo hilo.
Agree with Mheshimiwa Muturi that this country needs to set up a commission of inquiry into the whole matter of this illegal, illegitimate, unfortunate abductions which have caught the attention Of the entire world. And it will not be a commission to be established by William Ruto alone. It must involve the opposition, and if they are willing. And if they are not willing, we will hold our sessions and decide whether to constitute our own commission of inquiry. These killings cannot just be wished away.
Katika kaunti ya Mombasa, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wameandamana kushinikiza kujiuzulu kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkuu wa idara ya upelelezi Mohamed Amin kwa kufeli kukomesha visa vya mauaji na utekaji nyara nchini.
We call for the removal of Inspector General of Police on the grounds of gross violation of the Constitution and his DCI counterpart, as they have shown incapacity to take charge. We cannot have a country where Kenyans die without explanation.
Up to date, nobody police officer waliohusika kuumiza watu, kuua watu, hakuna mtu yoyote tangu hizi maandamano zianze amekuwa held accountable.
James Mwangi, Undugu TV.
Na kwingineko ni kwamba rais wa kikundi cha M23 nchini DRC Bertrand Bisimwa amewasihi wanahabari kukoma kueneza uvumi kuwa taifa la Rwanda linaunga mkono kikundi hicho katika vita vyake na serikali ya DRC. Bisimwa akisema kuwa uvumi huu kwa mara nyingi unatoka kwa serikali kuu ya DRC, hasa katika kila kitu wanachofanikisha na kuleta uhasama baina ya DRC na Rwanda. Haya yanajiri baada ya mkutano wa dharura wa SADC kufanyika hapo jana kuzungumzia swala la amani DRC. Baada ya kikundi cha M23 kuteka mji wa Goma mashariki mwa demokrasia ya Kongo, Rais wa M23 Bertrand Bisimwa amewataka wanahabari kutoeneza uvumi wa kuwa taifa la Rwanda linahusika pakubwa na mafanikio ya M23 na hata kufadhili vita vyao DRC, kwani ni uvumi unaoenezwa na serikali ya DRC kuweka uhasama na Rwanda.
Kukapitikana mambo hapa kwetu Eastern DRC, wanaona ndani mkono ya Rwanda, na hata leo mambo yanaenda mbali zaidi. Nadhani mlifuata minister wa Justice Congo alisema nini? Hata wale wakuluna ambao wanakuwa Kinshasa leo wanaanza kusingizia kama ni Rwanda ambao iliwaweka huko. Si ni hivyo? Nadhani mlifuata. Na nilisikia hata watu wa UDPS wanaanza hata kusema kwamba wale ambao wanawapinga wanafanyishwa na Rwanda katikati ya chama yao. Rwanda leo inakuwa kizunguzio ya kila mabaya ndani ya nchi. Alafu nyinyi kama wafanya habari, watangazi wa habari, muwe mnayua kufafanuliwa, msiwe mkaanguka kwa manipulation ya government ya Kinshasa.
Bisimwa akisema kuwa wao ni wananchi wa Kongo na wana haki ya kupigania na kutetea maslahi na shida zao kama Wanakongo, na hakuna siku hata moja wataongelea shida za Wanyarwanda.
Wakati ambapo kulipitikana uhusiano kati ya Rwanda na Kongo, hiyo wakati tulikuwa CNDP, lakini uliona mambo ambayo ilifanyika sisi CNDP wakati namna tulishikamata. Government ya Kongo ilikuwa na Rwanda na sisi tulikuwa pembeni, si ndivyo? Ni kusema sisi M23, sisi AFC tunajikamata kama Wakongomani na tuna shida za Kongo. Hakuna hata siku moja unaweza ukasikia sisi tunazungumzia shida za Rwanda. Shida ambayo tunaongea ni shida ya Kongo, ya Wakongomani.
Haya yakijiri, wanachama wa muungano wa SADC walifanya mkutano wa dharura kujadili suluhu la amani DRC na hasa kuwasaidia wananchi na wakazi wa Goma ambao wametaabika kwa muda mrefu.
We meet today to seek lasting solutions to the challenges faced in the Eastern DRC. I commend the contributions made by fellow member states and the SADC Secretariat in ensuring our collective security. Let us not overlook the humanitarian crisis stemming From the prevailing armed conflict in Eastern DRC. The plight of the millions of internally displaced populations cannot and should not be ignored. The people of the Eastern DRC have suffered for far too long.
Kikosi hicho cha M23 kikipania kuuteka mji mwingine, Rais wa Rwanda Paul Kagame ameendelea kukana madai ya kuwasaidia M23. Kamati ya Chuo Kikuu cha Moi ikiongozwa na mwenyekiti wa chuo hiki Profesa Noah Midamba imechagua viongozi wapya wa shule hii ambao watakuwa makaimu, akiwemo kaimu naibu chansela Kiplagat Kotut, huku waliokuwa wakishikilia vyeo hivyo wakisimamishwa kazi kwa muda, waliochaguliwa wakiapa kuinua chuo hiki. Mary Kyalo na taarifa ile.
Ili kunasua chuo kikuu cha Moi kutoka kwenye masaibu ambayo yamekuwa yakiandama chuo hicho kwa muda mrefu. Sasa kamati inayoongozwa na mwenyekiti wa chuo hiki Profesa Noah Midamba imewasimamisha kazi waliokuwa wakiongoza chuo hiki, akiwemo aliyekuwa naibu chansela Profesa Isaac Kosgei ambaye amepewa muda wa miezi 8 pamoja na wengine.
The Vice Chancellor Professor Isaac Kosgei began his 8 months annual leave on Thursday, January 30, 2025. Secondly, the Deputy Vice Chancellor, Academic Research and Extension and Student Affairs, Professor Isaac Kimengi, has proceeded on a 1-year sabbatical leave. Thirdly, the Deputy Vice Chancellor, Administration Planning and Strategy, Professor Engineer Henry Kiriamiti, has proceeded on a 1-year sabbatical leave. The Chief of Finance Officer and legal officers have been suspended.
Kamati hii aidha imechagua uongozi mpya wa chuo hiki ambao watakuwa wakihudumu katika cheo cha kaimu. Kati ya hao ni atakayekuwa kaimu naibu wa chansela Profesa Kiplangat Kotut.
And the following outstanding scholars with impeccable credentials and experience were identified to lead the Moi University in the interim. Their acting appointment were effective from Friday, the 31st of January, 2025. Ladies and gentlemen, I have the honor to announce the new acting Vice Chancellor of Moi University, Professor Kiplagat Kotut, sitting right next to me. I also have the pleasure to announce the new acting Deputy Vice Chancellor, Academic Research and Extension, Student Affairs, Professor Khaemba Ongeti.
Katibu wa elimu ya juu Dr. Beatrice Inyangala alidokeza kuwa kamati iliyochaguliwa imeapa kupeleka chuo hiki kikuu cha Moi juu na kuhakikisha kuwa chuo hiki hakitokumbwa na changamoto kama zilizokuwa hapo nyuma.
Our mission is very clear. That is to turn around the university to its original glory and as a world-class teaching and research innovation.
We developed a strategy document with 3 goals, and the first one was strengthening the leadership of Moi University. As you can see, we are implementing that strategy. It began with strengthening the governance of Moi University, and we have a star-studded council that has just addressed you briefly.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Na tukisonga mbele ni kwamba mkurugenzi mkuu wa chuo cha matibabu KMTC Dr. Kelly Oluoch amedokeza kuwa ameanzisha mafunzo mapya ya kuwafunza wanafunzi kuhusu bima ya afya ya SHA, akiongeza kuwa wanapania kuhakikisha wanaunganisha vyuo vyote vya taasisi hiyo na intaneti ili kuwasaidia wanafunzi wanapoendelea na masomo yao shuleni.
It is. We are also making sure that research and innovation and consultancy is taking place to inform Some of the government initiatives. For example, we have started a course right now in medical insurance. We note that the rollout of SHA will require more qualified staff, particularly ones who are able to help in pre-authorization, looking at claims management and ensuring that there is efficiency in service provision in SHA. And here in Kenya Medical Training College, through research and the development of curricula, we've been able to start a course in medical insurance to support the president's agenda and the government's agenda of rollout of SHA. I want to implore the public to be able to roll in SHA and also to pay their dues in SHA so that we are able to have a system that is able to support the treatment of our general public. We have embarked on a major renovation of our local area networks. We want to make sure that internet provision in our campuses is seamless. We are doubling the internet provision for each and every campus and improving on distribution of internet in campuses. We have, in our morning discussion with the campus, agreed that we are going to redistribute internet in terms of Wi-Fi to make sure students are able to access them at various points. Additionally, Kenya Medical Training College wants to ensure that every student is a digital native, meaning that they should be able to learn through the digital system.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya afya ya SHA inanipea fursa fupi ya kuweza kuzamia, nitachipuka na taarifa zaidi. Kumbuka ya kwamba una fursa ya kuendelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 inaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena, tusonge mbele. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewarai wakazi wa Embu kutokubali siasa zile ambazo zimekuwa zikienezwa, akirejea eneo la Embu ambalo linaaminika kuwa likiwazomea baadhi ya viongozi, ikiwemo kukataa kusikia risala za rambirambi za Rais Ruto. Kindiki ameahidi kuwa serikali itaendelea kuwafanyia kazi wakazi wa eneo hilo na kutimiza ahadi walizowaahidia.
Mambo mengine ya kutafuta umaarufu, ya kutafuta sijui nani mkubwa, sijui nani kusema. I think for us as government, we will remain focused on delivering because the time for campaign is not now, the time of campaign will come. Kweli ama si kweli?
So those who pontificate And attempt to lecture the president, the deputy president, other leaders on how well they know, how well they are polished. Please give us a break. Address the issues that concern the people of Kenya and the people of Embu. Mimi kama ni kiongozi
ambaye alikuwa speaker ya Jamhuri ya Kenya akisema, akicriticize serikali na akasema anataka commission of inquiry. While last the worst extrajudicial killing happened in 10 years when he was the speaker of this nation. No single day did he raise in parliament that we need to do mambo ya kuweza kuangalia mambo ya extrajudicial killing. We want to tell him from here Embu ya kwamba extrajudicial anywhere is extrajudicial everywhere. Ndiyo sivyo? Tunataka tukubaliane ya kwamba hii taifa letu la Kenya lazima tusonge kuanzia kule upande ya Turkana hadi Baringo hadi Embu hadi Mombasa, sisi wote ni Wakenya.
Katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar amewarai wakazi wa kaunti ya Mandera kujisajili kama wapiga kura na pia kuchukua vitambulisho vitakavyowawezesha uchaguzi ukiwadia. Viongozi walioandamana naye wakiendelea kukashifu aliyekuwa naibu rais Rigathi kwa kuendelea kueneza siasa za migawanyiko na pia wanaoipinga serikali ya Rais William Ruto, akiwemo seneta wa Nairobi Edwin Sifuna.
Kuna watu wanajisifu kimakabila. Nilisikia watu wakisema wao wako na share. Wanasema kwamba wodi yao moja ni kaunti yetu moja. Alhamdulillah, sasa tunaweza kuchukua vibali ama vitambulisho. Jiandikisheni kwa wengi. Siku ya election tuoneshane hiyo ward moja inakaa namna gani ndani ya Mandera na ndani ya Northern Kenya. Kwa hivyo tukiweza kuchukua hizo ID tuingie katika masala ya siasa, sisi pia tutapata nguvu za kuweza kulinda watu wetu na kulinda jamii zetu. Siasa ni kulinda maslahi yako na kulinda maslahi ya jamii yetu. Kwa hivyo sisi tumeonewa kwa miaka mingi, tumetengwa kwa miaka mingi, lakini tutahakikisha safari hii tutakuwa katikati ya serikali. Sababu ya yule Riggy G, sijui Riggy G nani, hasira yake kubwa ni kwa nini jamii ndogo, jamii zilizotengwa kama Wasomali wameshikilia vyombo vya usalama. Mulipokuwa nyinyi muna marginalize watu, mulipokuwa mnawakatalia kazi, mulipokuwa mnawadhulumu, wengi sisi tukaingia katika idara za usalama. Nyinyi leo ni maprofesa katika ma university na ma vice chancellor, mbona sisi hatulalamiki? Wacheni sisi tuongoze majeshi, tuongoze NIS, tuongoze intelligence na zingine zote. Sisi hii ni Kenya moja, na sisi tunataka kuleta usalama kwa kila mtu. Wewe endelea kupiga mayowe, sisi tutatafuta ushirikiano na watu wa ODM, tutatafuta tumetafuta ushirikiano na watu wa ANC. Na mimi nawasihi watu wale ambao wanasema wako chama cha kijiji, tafadhalini shikileni na shikamanani na sisi tuingie ndani ya chama cha UDA.
Mimi naona nasikia hii watu wanaongea na kiburi mpaka nashangaa. Hata huyu Sifuna mtoto mdogo amechaguliwa jana, very simple small politician, hata hana experience. Ati siku ya leo anashika microphone na kujaribu kufundisha Rais Ruto siasa. Huyu anatosha kweli kutuambia chochote?
Jaji wa Mahakama Kuu ya Kenya Njoki Ndung'u amehimiza ushirikiano kati ya jamii na mahakama katika kutatua migogoro. Jaji huyu akisema kuwa takriban 10% tu ya kesi ndio hufikia taaluma za kisheria huku zingine zikitatuliwa katika jamii. Semi hizi zimejitokeza wakati wa majadiliano ya mahakama za Mombasa.
Jaji wa Mahakama Kuu Njoki Ndung'u ameshauri mahakimu na mawakili kuendelea kushikilia maadili ya kitaaluma ndani na nje ya korti, akiwashauri Wakenya kutokuwa wanakejeli maafisa wa serikali wanapoendelea kufanya kazi yao.
In the legal profession, it's crucial that both lawyers, the advocates and the judges continue always to uphold professional ethics and standards, whether you are inside the courtroom or outside the courtroom. Acting with decorum and mutual respect.
Is a fundamental aspect of professional ethics in the practice of law. And a respectful engagement with the judiciary is not just limited to the practice of law. Really, in this country, we hope that all public servants who work for the common mwananchi are not unnecessarily vilified or subjected to abuse as they perform their duty.
Njoki amesema kuwa 10% tu ya kesi ndio inayofika mahakama, huku kesi nyingine zikitatuliwa katika nje ya mahakama, hasa kutokana na ughali wa gharama za kesi mahakamani.
The message really is one of collaboration, because this area of ours, the justice system, is so big. Only 10% of disputes in Kenya reach the courts. So it's only 10% of the disputes where you have judges, lawyers. The rest of the disputes, they are settled out in the communities. And we want to encourage and to teach more and more Kenyans to be able to settle their disputes outside rather than inside the formal structures.
Akiongeza kuwa wataendelea kushirikiana na Wakenya na kuwatendea kazi ipasavyo.
This dialogue is just the beginning. We want to make the judiciary responsive to wananchi's needs. We want to make the judiciary accessible to wananchi. And most importantly, we need to reflect in our country, our national values, and to see whether indeed we are providing the wananchi with the service that they need. We have created a dialogue like this when we can talk to the public. And the public, you can tell us what you think, what you need. We can have face-to-face discussions. This is very important. This is more important than all the other ways we communicate, because we communicate also through social media, but sometimes judges are not able to respond through social media. But a face-to-face dialogue like this is what works. Please tell us how we are working for you, where we need to improve, and what you need.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Mbunge wa eneo bunge la Likoni katika kaunti ya Mombasa, Mishi Mboko, amewasihi wakazi kuachana na baadhi ya mila zinazoweza kuchangia kukwama kwa ndoa, huku wakiwataka wanaume kutokimbililia kuoa wanawake wengi ili wasichangie kusambaratika kwa familia na kuathiri watoto wao. Mbunge huyu alizungumza katika uwanja wa michezo wa Serani jijini Mombasa, ambapo wanandoa 150 na familia zao walifurika kusherehekea ndoa zao katika harusi ya halaiki ya Waislamu.
Hivyo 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 hivyo, barakallahu fikum, barakallahu fikum.
Si lazima kuwa lazima uandikwe kazi ndio uowe. Manake tukiacha hivyo leo vijana wangapi ambao hawana kazi? Je, wasiowe? Waendelee na zinaa mpaka atakapopata kazi? Vijana wangapi hawana biashara, hawana kipato chochote? Je, wasiowe mpaka waweze kupata kipato? Ili ni swala ambalo lazima sisi kama jamii ya Kiislamu na hata kwa ndugu zetu wa Kristo pia, haya mambo ya mahari yawe ni mahari ambayo yatamwezesha yule kijana aweze kupata mke, ili tuweze kuondoa zinaa, kwa sababu kwanza zinaa ni uchafu, na zinaa dini imesema isikurubiwe haswa, si kuifanya, imeambiwa isiku. Lakini sasa hivi watoto wengi wameachiwa kina mama, majukumu mengi yameachiwa kina mama. Kweli kitabu kimetuambia tuoe mpaka wanne, lakini kwa masharti yamewekwa. Uoe mpaka nne kwa sababu zinazokufanya kwanza uwe financial able, ya kwamba wale wanne wote utaweza kuwatimizia, utaweza kuwa na uadilifu na utawaangalia kwa usawa.
Na nia na madhumuni ni kupunguza zinaa, kwa sababu wengi ni watu ambao wanakaa ile come and stay, na baadhi yao ni watu ambao hawajatambua kama hii ndoa ina umuhimu, kwa sababu hawana ile ilmu. Ndio maana huwa tunaweka one week before ile harusi ili kusudi kuwaelimisha watambue umuhimu wa ndoa ni kitu gani.
Wanandoa waimarishwe. Ndio maana Mabeauty Foundation ikishirikiana na Shifa Foundation na mashirika mengineyo tukafanya premarital counseling, kuwapatia elimu ya ndoa. Huwezi kuwa mkulima kama huna elimu ya ukulima. Huwezi kuwa rubani kama huna elimu ya urubani. Utaangusha meli, utaizamisha kama huna elimu ya unahodha. Sambamba na ndoa, mpaka uwe na elimu ya ndoa ndio upate kuwa mwanandoa aliye bora.
Wa mashirika na watu binafsi.
Na kwenye taarifa ya funga kazi ni kwamba serikali ya kaunti ya Embu imewapa wakulima wa maeneo kame mbuzi wa aina ya Gala Hybrid wa takriban milioni 2.3. Mbuzi hawa ambao wanaaminika kuwa 178 wanatarajiwa kuwafaidi wafugaji wa eneo la Makima, kwani wana uwezo wa kustahimili ukame au kiangazi.
Shughuli ile imetuleta hapa ni ya kwamba tumetumwa na Governor Cecily Mutitu Mbarire, Her Excellency, kuja kupatia wakulima wa hapa mbuzi, na leo tumeweza kuwapatia wakulima hapa mbuzi 178 ambapo kati ya hizo 178 mbuzi 162 ni za kike na hizo zingine 16 ni za kiume. Hizi mbuzi za leo 178 value yake ni 2.3 million, na kwa ujumla mwaka huu gavana amepeana katika kaunti yote amepeana mbuzi 672. Kwa ujumla county government imetumia kama milioni 14 kupatia wakulima mbuzi ambazo tunaona zitafaa sana wakulima wetu kwa maziwa na pia kwa nyama. Himizo letu kama department ya agriculture ni kwa wakulima ni ya kwamba watunze hizi mbuzi. Hizi mbuzi zitawapatia manufaa kama watazitunza. Na mbuzi hii ni ya hali ya juu sana. So tukipea mkulima hapa, tafadhali mkulima asiuze mbuzi, tunza mbuzi kwa sababu itakupatia mazao mingi kuliko hizi mbuzi za kawaida hapa.
Leo mimi nimefurahia sana siku ya leo kwa kufata mbuzi ile tumengojea muda mrefu sana, mwaka mzima, na leo Mungu ametufikisha hiyo siku tukiwa hai, tukiwa na furaha. Na leo tunashukuru ile shirika ya serikali ina hiyo mpango ya kutuletea mbuzi.
Nashukuru kwa sababu gavana ametuletea mbuzi ya kike ile ya Ngala, na nitaenda kuitunza iwe inazaa vizuri, niwe ninakunywa maziwa kwa sababu maziwa ya mbuzi ni nzuri sana. Kwa hivyo ningeomba ikiwezekana atuongeze zingine kwa sababu kuna watu ambao hawajapata, atuletee katika vikundi.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, kufikia hapo sina la ziada na tia komeo kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumamosi. Mpenzi mtazamaji, na tuweze kupatana siku nyingine akitujalia Maulana. Nimekuwa wako Fredrick Wambua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi, na akutakia usiku mwema. Kwa heri.